Online TV.
Kama ulivyosema, naitwa Dr. Dennis Mchunguzi, na niseme tu kwamba reaction, umeniuliza reaction, ni kwamba kwanza reaction ile nianze kwa kulishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Spika Tulia Ackson na naibu Mzee Zungu. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Kariakoo kutokea mgomo, Bunge Mheshimiwa mbunge alisimama kwa mujibu wa kanuni za Bunge na akaomba atoe hoja ile ya kusitisha shughuli za Bunge ili kujadili jambo la dharura, na Bunge liliridhia pale kama unakumbuka. Na hiyo ya Bunge pale kukubali ile kumsikiliza mheshimiwa mbunge ule ilionyesha namna Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linavyojali maslahi ya watu ambao Bunge linawakilisha. Kwa hiyo naanza kwanza kwa kulishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa reaction ile, Mheshimiwa Spika, naibu wake na waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walifanya vizuri. Lakini namba mbili, umeniuliza reaction. Mara baada ya pale, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye namshukuru sana naye pia, immediately alimpa aidha maelezo au maagizo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kwamba suala hilo akalishughulikie. Na kabla hajakwenda kukutana na wafanyabiashara, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Naibu Spika ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilala, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla ambaye hadi dakika zile za jana alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ila tunapoongea leo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, alikwenda pale Kariakoo naye alizungumza na wale wafanyabiashara. Baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu alitake trouble ya kwenda kuzungumza nao, na walipomuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aende Kariakoo, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alikwenda Kariakoo. Hiyo kwa mujibu wa swali lako, ni hiyo reaction ni nzuri sana kwa kweli, inaonyesha ni kwa namna gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inajali maslahi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na schedule kubwa na ngumu. Ukumbuke tulikuwa naye Karimjee kwenye kuaga mwili wa Mheshimiwa marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, Bernard Camillus Membe. Hiyo ilikuwa Jumapili kama unakumbuka vizuri, tulikuwa naye Karimjee, ameaga pale. Baada ya pale kuna mambo ya Bunge, lakini ametake trouble. Ukumbuke kwamba tena baada ya pale leo yuko kwenye kuzika Rondo, nafikiri atakuwa amekwenda. Niliona schedule zilikuwa vile, sijui kama imekwenda kama ilivyokuwa imepangwa, lakini alikuwa nasikia kwamba atakwenda Rondo. Kama imekwenda, which I think is fine. Kama akwenda, lakini ilikuwa hivyo kwamba alikuwa katika mazingira ya msiba. Na kwa msingi huo kile kitendo au zile juhudi alizozionyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, alizozionyesha Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kielelezo tosha, narudia, cha kwamba serikali inawajali wananchi na hususa wafanyabiashara wa Kariakoo. Sasa kwa maana ya kujali huko ambako nimekuona na wote tumekushuhudia, inawapa sasa nafasi wafanyabiashara wa Kariakoo kusema tufungue biashara, tufungue maduka. Kama mtu yeyote alimsikiliza vizuri Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo au maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na amezungumza katika uwepo wa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Ilala na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wengine wa wilaya na ya Ilala na viongozi wa wafanyabiashara na wengine waliokuwa wakihusika pale. Ile inatosha kwa kweli kwangu mimi binafsi, kwa mujibu wa swali lako na umenifuata kuniuliza maoni yangu, kuambia wafanyabiashara wa Kariakoo, with due respect, tufungue biashara. Kuna shida ndiyo, kuna matatizo hayo umekumbana nayo, Na bado amekwenda msibani Mheshimiwa Waziri Mkuu na amekubali Jumatano kukutana nao. Na kama ulimsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema anakwenda kukutana nao wakiwa na wawakilishi wa groups mbalimbali, wale wa electronics, wale wa vitenge, wale wa kuagiza mizigo Hong Kong na Thailand na hawa kadhalika, wana groups zao zile, wote anakutana nao ili kutafuta namna ya kumaliza matatizo yao. Kwa hiyo reaction ya serikali kwa mujibu wa swali lako ni the best reaction, na ndiyo serikali inavyotakiwa kufanya kazi. Big up kwa Samia, big up kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeonyesha reaction ya mara moja kwenda kwenye tatizo, na sio mara ya kwanza kwa serikali kufanya hivyo. Tumeona mara nyingi yanapotokea mambo kadhaa, serikali ya awamu ya sita inakwenda immediate. Kwa kweli ni jambo zuri, na wafanyabiashara wa Kariakoo kwangu mimi kama Dennis wanatakiwa waliheshimu hilo, walione kwamba ni kubwa na ni la heshima kubwa waliopewa na kiongozi mkuu wa nchi na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale, na wafungue maduka wakisubiri vikao vingine hivi vitakavyofuata.
Dokta, tumeona baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kufika pale amezungumza mambo mengi, lakini mojawapo ukiwa ni issue ya task force.
Ndio.
Na lingine amesema kwamba kuna maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais, lakini inaonekana baadhi ya watendaji wa TRA wanakwenda kinyume na kauli ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Ili kwako unalitazama vipi?
Ni kweli ameongea Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Tanzania kuhusu task force. Ni hivi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanafanya kazi nzuri, na naomba nirudie hili, lazima tulielewe. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanafanya kazi nzuri ya kukusanya kodi zetu na wamekwenda vizuri kwenye threshold nzuri kabisa, kama sikosei figures tuko kwenye 5 trillion plus. Wanafanya kazi nzuri TRA. Tatizo linalojitokeza ni kwamba ndani ya TRA kama hatukuwa careful, wanaanza kutokea tena individuals au watu wachache wanaotaka kwenda kuturudisha katika taratibu alizokwisha zikataa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ziko taratibu alizikataa alipoingia madarakani, kama mnakumbuka vizuri, mwaka 2021 alipoingia tu madarakani, moja ya vitu alivyoviongelea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizikataa zile zinaitwa nini? Task force za wakati ule alikataa. Kama mna kumbukumbu vizuri na klipu zipo, alipomaliza kuzungumza Mheshimiwa Rais, mlinifuata nyie waandishi wa habari, mimi mkataka maoni yangu. Nilitoa maoni na nilikuwa mkali kama pilipili kuhusu zile task force. Mkumbuka vizuri. Baada ya siku mbili, Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba alifanya kikao na watu wa TRA na watu wa wizara yake. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi kama sitakosea, kuhusu hilo hilo la task force. Siku iliyofuata ya Jumapili, Mheshimiwa Waziri Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdori Mpango katika kanisa la Bikira Maria Dodoma, baada ya ibada aliongelea swala hilo hilo la task force. Mimi kumbukumbu ninazo vizuri. That was wakati ule Mheshimiwa Samia ameingia madarakani. Na kweli Jumatatu iliyofuata ya wiki ile, akaunti za wafanyabiashara wote zilianza kufunguliwa nchi nzima. Na tulikuwa tunauliza uliza hata kwenye mabenki, watu wote walifunguliwa biashara zao. Mimi ni interested development person, kwa hiyo yako mambo nayauliza tu kwa sababu lengo langu mimi ni kuona Tanzania ambayo kila mtu ana furaha, anaishi vizuri kwenye nchi yake, anakula, analala vizuri, akisubiri siku Mungu akimwita aende kwa muumba wake. Walifungua. Kwa hiyo Samia alizikataa task force. Sasa mimi nilipokwenda kushangaa, mwandishi wa habari, sikujua kwamba tena somehow zimerudi tena zile task force Kariakoo. Nikasema wait a minute, ni nini kinaendelea tena hiki? Sasa kinanipeleka kwenye swali lako lingine kwamba, na ameongea Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania, eti nimesikia, nimeogopa kidogo, eti TRA wanasema wanatekeleza sheria, si hayo ni maagizo ya kisiasa. He? Maagizo ya rais. Make rais anatoa maagizo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais anatoa maelekezo, waziri mkuu anatoa maelekezo. Narudia, rais anatoa maagizo, anaagiza, na anapotoa agizo lile ni amri, na ndio maana tunamuita amiri jeshi mkuu.
Anapotoa agizo ni amri. Rais kwa mujibu wa katiba ni amri. Makamu wa rais anatoa maelekezo, waziri mkuu anatoa maelekezo, wewe unatekeleza sheria TRA. Well and good, mimi sina tatizo, nitaeleza baadaye kama mtaniruhusu issue ni nini. TRA anatekeleza sheria, lakini anapotoa maelekezo kama jana alivyotoa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sheria kwani haipo? Ipo, lakini ametoa maelekezo kwa sababu waziri mkuu au Mheshimiwa Rais anaendana na reality of the day. Ni kwamba you can have the law, unaweza kuwa na sheria fine, but reality on the ground imekaaje ya sheria ile? Hali halisi, narudia, ya sheria ile imekaaje? Ndio maana yake hiyo, na ndio maana wanakuwa wanatoa maagizo, ndio maana rais anatoa maagizo, ndio maana makamu wa rais anatoa maelekezo, ndio maana mheshimiwa waziri mkuu anatoa maelekezo, kwa sababu wanajua sheria zipo. Kwani Samia ajui sheria zipo? Anazijua sheria na anasimamia sheria, ndio ameapa kusimamia sheria. Lakini kuna wakati anatoa amri kama aliyoitoa Bukoba kwa TRA kwamba angalieni kodi hizi, lakini kwa miaka hii iliyokwisha isha huko achaneni nayo. Alitoa Bukoba, ni kauli ya rais, iko kwenye rekodi. Nasikia baada ya pale wakawa wanaambiwa wafanyabiashara hayo ni maelekezo ya kisiasa. What? A president of the country of the United Republic of Tanzania anakupa agizo wewe? Who are you? We nani wa kupinga maagizo ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sasa nilipoongea mwaka juzi nilisema hivi, hatutaki ndani ya TRA watokee miungu watu. Mkumbuke vizuri nyinyi akina Chazi, mkumbuke klipu zangu zipo, maki naijua nchi hii, nimekaa nayo naijua. Shirika au taasisi ya TRA inafanya kazi vizuri, narudia, nzuri sana, the guys are good, lakini wanatoka watu wachache mle ndani wajanja, wanaunda taratibu zao umomo, halafu wanakuwa miungu watu, halafu wanaifanya taasisi wakati mwingine wanataka kuiharibu taasisi ambayo ni nzuri, taasisi inayofanya kazi vizuri. TRA inafanya kazi vizuri, I repeat, na inatukusanyia mapato vizuri, na wanataka kuharibu image nzuri ya TRA, jambo ambalo namuomba kamishna mkuu wa TRA ambaye ni mtu mzuri sana, nimekuwa nikisema kwenye clip zangu, Mheshimiwa Alfayo Kidata, a very nice guy, namuomba ahakikishe taasisi yake watu wachache hawaiharibu, hawaiharibu kabisa. Nitaongea baadaye kama mkiwa nafasi. Na kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba kama kuna watu wachache ndani ya taasisi ambao hawawezi kutekeleza maagizo ya rais au maelekezo ya makamu wa rais au maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi hao watu inabidi, amesema mwenyewe kwa kauli yake Mheshimiwa Waziri Mkuu, sitaki kurudia kwamba ni kitu gani nani, lakini inabidi wajitafakari na waweze kujua kwamba wanaowahudumia ni Watanzania, wanaowahudumia ni Watanzania, na kwa hiyo waende katika mtazamo huyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, yes, kauli ile kidogo imetushtua wengi kusikia kwamba kuna watu wanakataa kutekeleza maagizo ya viongozi wetu wakuu wa nchi kwa maelekezo kwamba hayo ni maagizo tu ya kisiasa. It's not proper. It's not proper.
Unafikiri hicho kikundi labda kwa kukaidi maagizo hayo Mheshimiwa Rais kwa kusema ni maagizo ya kisiasa, kina malengo gani au kina nia gani na wafanyabiashara au na nchi hii?
Unaniuliza kikundi hicho kina malengo gani au na nini na wafanya biashara? Ni hivi, nachotaka kuambia TRA ni kitu kimoja, na nitaongea labda baadaye mkinipa nafasi. Nachotaka kuambia ni kitu kimoja, ni hivi, wewe mfanyakazi ulioko TRA leo, sawa, mfanyabiashara wa Kariakoo au mfanyabiashara au mlipa kodi yoyote yule, ana mtoto wake anayemsomesha, ana familia yake. Watoto wa wafanyabiashara leo wa Kariakoo ni wafanyakazi wa TRA miaka 10 ijayo, ni wafanyakazi wa TRA miaka 20 ijayo. Wakati wewe mfanyakazi wa TRA umezeeka, si ndio? Umestaafu, bado unahitaji watu wa kutibu hospitali. Wanaokutibu ni watoto waliosoma wa biashara za Kariakoo, ndio madaktari. Ukileta taratibu ambazo biashara za Kariakoo zitakufa, wewe utatibiwa na nani utakapokuwa umezeeka? Wewe mfanyakazi wa TRA utatibiwa na nani? Na mapato yatakusanywa na nani ya kuagiza dawa Pakistani, India au wapi kwa ajili ya ukutibu wewe miguu na gauti na migongo ambayo itakuwa haifanyi kazi?
Kama leo unataka biashara za wafanyabiashara zife, who will be hawa watu wa Kariakoo? Mwandishi wa habari, wafanyabiashara wa Kariakoo hawa, mtu ana formulate biashara yake, si ndio? Ana formulate biashara yake, anaanza mwenyewe, anatafuta mtaji, anakwenda anaanzisha biashara, anakwenda Thailand, anakwenda. Mimi nimekwenda Dubai, nimekuta wafanyabiashara wa Tanzania kwenye hoteli moja. Ukienda Dubai, reception za hoteli zote za Dubai zimejaa mizigo, hakuna kwa kupita ya wafanyabiashara. Mmoja nilimkuta mama mmoja Mtanzania, aliposikia naongea Kiswahili kwenye simu naongea, akasema nisaidie haya mabox, tumepanga mabox kama 30 pale reception. Kesho yake sijui anaenda wapi, sijui alikuwa anaenda kwa meli, sijui kwa kitu gani, kumsaidia yule mama. Tunabeba na jasho la Dubai lile, anapambana yule. Yule yuko Dubai anapambana, amefikaje huko, pesa amepata wapi? Anatarajia akirudi apate hata raha ya biashara yake au kila kitu au nini, au sio? Anakuja kukutana na songo mbingu za kaboka mchizi, hana raha na biashara yake, mwisho atafunga biashara. Ni kwamba the process people, unajua kuna wanaume pale Kariakoo, naongea kwa nia njema, wewe ni mwanaume mwenzangu. Kuna wanaume Kariakoo hawajawahi kumwona mke wake mchana. Nakueleza wewe, anaingia Kariakoo saa 11 alfajiri 12, anaondoka Kariakoo saa 3 usiku au saa 2. Mke anamuona lini mchana? Hana Jumamosi, hana Jumapili, hana sikukuu. Mke alimuona lini mchana mke wake? Halafu tena huyo aje kukutana tena na mambo. No, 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 no. We need to be in a situation. Ameongea vizuri sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Nimependa. Amesema lazima tuondoe kero za wafanyabiashara wa Tanzania, waone raha ya kufanya nini? Ya kufanya biashara. Na ukiniruhusu baadaye nitaeleza maoni yangu ya nini kifanyike. Lakini ameeleza vizuri kwamba tuondoe kero. Na kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, task force. Jana nimeona task force ameipiga marufuku pale pale. Amesema zitafutwe taratibu nyingine nzuri ambazo wanaweza wakawa nazo TRA za bado kukusanya mapato. Na alichokuwa nakiangaliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilichokiona mimi kama analyst ni kwamba hataki turudi kwenye zile task force za zile. Mnazikumbuka zile. Hataki kuongea mengi. Mnazikumbuka zile. We don't like to go back to that level. Zilizofukuza wafanyabiashara nchini. Watu wakakimbilia Kenya, wakakimbilia South Africa, wakakimbilia wapi? We are not interested into that. Tunataka taifa ambalo watu wanakuwa na raha kufanya biashara katika nchi yao. Ukiniruhusu taeleza baadaye nini kifanyike.
Okay, katika yote yalotokea sasa, Dokta, unafikiri ushauri wako ni nini ili mazingira kama haya ya watu kugoma yasijirudie mara kwa mara, sio Kariakoo tu, hata kwa wafanyabiashara wa nchi nzima?
Naomba nieleze ifuatavyo. Unaniuliza nini kifanyike, na nitakwenda very brief ili twende tukafanya kazi nyingine. Ni hivi, tunahitaji pesa kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahitaji pesa, si ndio? Za kuendesha serikali. Na mamlaka ya mapato Tanzania inafanya kazi nzuri. Wanatekeleza sheria, wanafanya kazi vizuri. Nimekwisha sema TRA wanafanya kazi vizuri. Na narudia, TRA wanafanya kazi vizuri kabisa. Hilo tukubali. Wachache ndani ya TRA ndio shida, na hawa wanaojiundia task force na mambo mengine. Lakini mamlaka ya mapato kwangu mimi Tanzania inafanya kazi vizuri. Na labda nieleze kabla sijajibu swali lako. Ni muhimu mkaelewa Watanzania na waandishi wa habari. Sisi tulianzisha TRA hapa Tanzania, si ndio? Lakini sisi ndio tume export expertise ya mambo ya kodi kwenda kuanzisha taasisi kama hizi za revenue nchi nyingine. Aliyeanzisha revenue Uganda Revenue Authority, mamlaka ya mapato ya Uganda, ni Mtanzania. Sitamtaja jina, wa Singida. Alikuwa TRA. Na wako wengine tunavyozungumza hapa ndio wakuu wa revenue authorities, mamlaka za mapato za nchi nyingine, ni Watanzania. Wameitwa wakitokea hapa kwetu. Sasa sisi ndio exporters, au sio, wa utaalam wa mambo ya kodi kwa nchi nyingine. Sasa kwetu kwa nini mambo yasiende vizuri, au sio? Na ndio maana namwambia Alfayo Kidata kwamba kamishna, taasisi yako inafanya vizuri, au sio? TRA mnafanya kazi vizuri, lakini angalieni namna gani ya kufanya kazi. Nijibu swali lako ili tumalize. Ishu kubwa hapa nayoiona mimi kama analyst na kama mtaalamu wa uzuiaji wa migogoro, mediation, arbitration, conflict prevention, resolution na peace building, Na mambo mengine. Ishu kubwa hapa ni mambo yafuatayo: sheria zetu za kodi, mifumo yetu, sheria kwa maana ya laws, mifumo yetu kwa maana ya systems, na miundo yetu kwa maana ya structures. Hapo ndio kwenye shida. Turudi kwenye systems, turudi kwenye structures za kodi na turudi kwenye sheria zetu za kodi. Shida kubwa iko hapo. Hapo ndio kwenye shida. Tukiweza kureview upya miundo yetu, tukareview upya system zetu, tukareview upya sheria zetu za kodi, mambo mengi haya hayatajitokeza na wafanyabiashara wako wengi watapata raha na watu wengi watavutika kufanya biashara. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi aliwahi kusema, na nukuu, Hussein amesema yeye si muumini wa kodi nyingi, yeye ni muumini wa biashara nyingi. Rais wa Zanzibar, narudia, klipu zipo. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, amesema yeye sio muumini wa kodi nyingi, ni muumini wa biashara nyingi. Anachosema Hussein ni nini? Anachokisema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni hivi: the more unapokuwa na kodi chache, watu wengi watavutika kufanya biashara. The more unavyokuwa na biashara nyingi, utapata pesa mara tatu mara tano ya unazozipata. Simple equation. Ndio ilivyo. Sasa Tanzania hapa kuna watu wengi unamwambia, wewe mbona ufanye biashara? Anaambia, ah, mambo ya TRA na kodi mimi sitaki. Watu wengi wanaogopa kufanya biashara, wanaogopa kodi hizi. Kwa hiyo na TRA anatekeleza sheria za kodi. Kwa hiyo tuangalie miundo, tuangalie mifumo, tuangalie sheria. Nitakupa mfano. Sitatoa takwimu, lakini uende utafute mwandishi wa habari gharama ya kuingiza container la vitenge Kenya. Unisikilize kwa makini. Gharama la kuingiza container la vitenge Tanzania, gharama za kuingiza container la vitenge Zambia, gharama za kuingiza container la vitenge Uganda, Rwanda na Burundi. Nenda katafute, halafu uje uone, utashangaa. Utashangaa Mtanzania anayolipa kwa vitenge yake. Mimi nakueleza, sitaki kutoa figa, sitaki kutoa takwimu. Sina kuachia na ufanye utafiti. Nenda ukafanye kwamba ni gharama ni kiasi gani, uje uniambie. Sisi tuna wakati mwingine gharama ambazo najua tunahitaji hela, lakini wakati mwingine wafanyabiashara nao wanahitaji nafuu, na inabidi tuwavute pia watu wengi. Kwa hiyo cha kufanya, narudia, ni mifumo, structures zetu na system zetu na sheria. Tufanye total review.